Waokote!
Furuma Interview. Leo katika show ya Waokote, waulize wako wapi, vijana mko wapi, wasanii mko wapi? Leo nimetembelewa hapa studio na msanii mkubwa kabisa anayefanya kazi zake vizuri za muziki sehemu tofauti tofauti katika matamasha mbalimbali. Tupate break fupi, tukirejea nitakujuza ni nani huyu. Waokote!
Waokote!
Furuma Interview.
Kwa sababu mimi ni msanii, mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo ninapokuwa hapa hii TV ni jicho ambalo linaonyesha watu kwamba nini kinaendelea kwa watu mbalimbali ambao wapo katika hii industry ya sanaa. Kwa mimi nafurahi kuwa hapa, naamini kwamba kile ambacho niko nacho na kile ambacho wanataka kujua kuhusu mimi leo watakifahamu.
Safari yako ya mziki, wapi ulikotoka na wapi unakoelekea, unawaambia nini watazamaji?
Safari yangu kwa kweli imeanza miaka kama 20 iliyopita na imekuwa ya mabadiliko mengi kutoka kwenye kurap mpaka kufanya dancehall mpaka kufanya reggae na muziki mingine.
Ndio.
Kwa hiyo kumekuwa kuna ukuaji. Yes, I.
Vipi changamoto ni zipi ambazo umekutana nazo katika harakati zako kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa unakoelekea?
Changamoto zipo hata katika kutembea tu kawaida unaweza ukajikwaa. Na hizo changamoto zipo changamoto kwa sababu unajua sanaa kwa ujumla ni biashara, ni uwekezaji.
Ndio.
Sasa kama uwekezaji unataka mtaji, unataka utaalamu, unataka pia na nini na rasilimali watu. Kwa hiyo kupata watu sahihi pia ni changamoto. Ya mpaka uwe na hizo connection ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kupata watu sahihi, ndio unaweza ukafanya kitu sasa kikaonekana na kikaleta maana.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi unafanyia wapi shughuli zako za mziki?
Shughuli za muziki kama unavyojua sio za sehemu moja. Leo uko hapa, kesho uko kwenye tamasha lile, kesho kutwa uko kwenye studio ile. Kwa hiyo naweza nikasema ni kila mahali kwa sababu tunasafiri pia wakati mwingine Mbeya, Zanzibar, Dodoma na sehemu nyingine nyingine za nchi.
Una kazi ngapi mpaka sasa?
Kazi katika maana ya nyimbo zipo nyingi, ila katika maana ya album, album ziko mbili.
Ndio.
Ya kwanza inaitwa High ambayo ilitoka mwaka 2017. Ya pili inaitwa Feel Aire ambayo imetoka mwaka 2021, na hivi majuzi nimeachia single inaitwa The Beginning.
The Begin.
The Beginning.
Nini umelenga hapo?
Kwenye The Beginning, unajua maisha kila wakati kuna kitu kipya kinaanza. Kuna kitu kipya kinaanza, kuna kitu kipya kinaisha. Kwa hiyo nimelenga kuelezea vile vitu ambavyo vinaanza kwa mtu yoyote.
Yeah.
Iwe ni kwangu, iwe ni kwako, kwa mtu yoyote, hata mtazamaji pia. Kwa hiyo ndio lengo haswa la huo wimbo, kuwakumbusha watu mambo mbalimbali wanapokuwa wanaanza. Yeah, man.
Mafanikio yapo lakini kwenye mziki huo?
Mafanikio katika maana ya kupeleka ujumbe kwa watu na watu wakaelewa ambacho nasema, hayo kwa kweli ni makubwa, hayana kipimo. Ila mafanikio katika namna ya vitu hayo bado.
Nafikiri management yako unaisimamia mwenyewe.
Kwa sasa hivi siko mwenyewe. Tuko na wadau kadhaa, tuna kikundi chetu tunaita Kachumbari African Art, tuna jamaa, unakumbuka tulikuwa wote kwenye zile show kipindi kile.
Naipata mzee, naipata. Mzee show ya kumbuka.
Kwa hiyo tupo watatu, lakini tupo na wadau mbalimbali pia wa media ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba kazi zangu mimi naziendesha mwenyewe kwa sababu maisha ni mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo tuna watu wa studio tunashirikiana nao wanaoturekodia, watu wa media, watu ambao wengine wana nafasi fulani ambazo tunaweza tukaonekana kama hapa Top TV. Kwa hiyo siwezi nikasema niko mwenyewe. Japo katika namna ya kusema mawazo na vitu kama hivyo, naweza nikawa na wazo moja nikamshirikisha mwingine na mwingine akanijazia. Ndio hivyo maisha yanaenda hivyo.
Na katika ufanyaji wa kazi zenu mnakuwa mnakaa kwa pamoja, mnashirikiana kwamba mimi nitoe kazi na fulani atoe kazi au tutoe kazi kwa pamoja?
Mara nyingi kwa mfano kwenye Kachumbari African Art, tunafanya kama band, lakini kuna kazi za msanii mmoja mmoja.
Ndio.
Kama ninavyokuambia, majuzi hapa nimeachia The Beginning, Lakini msanii mwenzangu anaitwa Rasiliten au Maniliten.
Man Written.
Maniliten.
Huyo yuko nje huyo sasa hivi?
Sasa hivi alikuwa hapa Dar, lakini sasa hivi yuko Lindi anafanyia kazi Lindi.
Ah, okay.
Kwa hiyo Maniliten naye akaachia kazi yake pia inaitwa Boom Shakalaka. Kwa hiyo ni kazi Boom Shakalaka, boom boom, man.
Boom Shakalaka. Na boom, ya naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka ile, yeah.
Mm.
Kwa hiyo naye iko hewani na tunashukuru watu wameipenda, watu wameielewa, na tunaomba watazamaji na mashabiki wa muziki waendelee kutufuatilia na kumfuatilia Maniliten pia, na goma lake hilo liko kwa hewa.
Mm. Mm.
Yeah, man.
Wataliona tu hilo goma hilo.
Yeah, man, yeah, man.
Mm. Katika ufanyaji wa kazi ukiwa na group lako, mipangilio yenu kama hivyo wanavyosema wengine, mwingine yuko mkoa, mwingine labda na huku na huku, nyinyi mnajigawaje katika kufanya kazi kuhakikisha mnatoa kitu kilichokuwa bora kuwafikia jamii?
Yeah. Kwa sasa bado hatujatoa wimbo wa Kachumbari African Art.
Yeah.
Tuko katika hiyo mipango. Maisha sio kitu kimoja.
Mm.
Maisha ni vitu vingi sana. Kuna mziki lakini kuna maisha mengine. Kuna sanaa lakini kuna vitu vingine pia vya kufanya. Hapa katikati sio kwamba niliacha sanaa, hata huko nilikokuwa, maanake nilikuwa Dodoma, nilikuwa naendelea kufanya movement za sanaa vile vile na mambo mengine ya maisha.
Mm.
Lakini kwa upande wa Sura Moja, Sura Moja ni mtu ambaye ana vitu vingi
Mm.
kwa ajili ya jamii na tuseme kwa ajili ya dunia kwa ujumla. Kuna mziki, kuna mambo ya mafundisho ya kiroho kupitia meditation na vitu kama hivyo, historia, unaona, mambo mengine ya kiroho pia, mambo pia ya tiba za kiroho.
Mm. Historia na nini? Ndio.
Sura Moja anafanya vitu vingi sana.
Mm. Acha bana.
Kwa hiyo watu waendelee kunifuatilia.
Yeah.
Watu waendelee kufuatilia mziki wangu.
Mm.
Nipo YouTube kwa jina la Sura Moja Mrosso, nipo Facebook Sura Moja Mlewa Mrosso, lakini pia niko Twitter @suramoja, lakini nipo Instagram @suramoja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sura Moja hapa haina space wala haina underscore, ni kama neno moja. Kwa hiyo waendelee kufuatilia, kuna vitu vingi vinakuja, kuna mambo mengi kwa kweli. Siwezi kuyasema yote hapa kwa sababu wewe nafikiri tunafahamiana vizuri, kwa hiyo unaelewa kuna mambo mengi na niseme kwamba unajua huu ulimwengu una kila kitu.
Yeah, ni kweli Ni kweli, ni kweli. Yeah. Ndio.
Sasa inategemea wewe utayari wako kwamba hivyo vitu uko tayari kuvipata, na kama uko tayari kulipa gharama za kuvipata. Kwa hiyo maisha yanamwangalia mtu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni mwisho wa kwamba nini nitafanya au nini sitafanya.
Mm.
Niko huru kwamba nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, kwa sababu tunasema tuko katika information age ambapo chochote kile ambacho nakitaka kinakuangalia wewe. Je, uko tayari? Je, unataka kukipata? Je, una dhamira ya kweli na una malengo gani? Kwa hiyo Sura Moja na mambo mengi kwa kweli. Kwa hiyo watu waendelee tu kunifuatilia na mimi nitaendelea kuwafuatilia.
Yes, kama unavyoambiwa Sura Moja wana mambo mengi sana. Ewe mtazamaji, ewe mdau, endelea kuwafuatilia Sura Moja ili uweze kuwafahamu kiundani zaidi. Hawa jamaa bwana wana mambo mengi mno.
Waokote!
Furuma Interview. E bwana, sasa hivi nakupeleka kwenye semi kitaani. Ni haki yetu kujifunza na kuelimika pia. Waulize wako wapi? Sura Moja.
Yeah, man.
Akili nyingi huondoa maarifa. Wewe unaelewa kitu gani?
Katika maana ya kwamba kuna namna watu huwa wanataka kuona kwamba wanajua kila kitu, kuona kwamba wanaweza kila kitu. Ni kweli kwamba unaweza ukaweza vitu vingi lakini huwezi kuweza vyote. Unaweza ukajua vitu vingi sana lakini huwezi kujua vyote. Kwa hiyo kuna namna fulani watu wana ule umimi wa kutaka kuonekana wao ni bora kuliko wengine. Wanajinyanyua na kujitanua kuliko wengine. Kwa hiyo hilo linakuwa ni tatizo kwa sababu ili kupata maarifa vizuri kunahitaji nidhamu, kunahitaji unyenyekevu ili kwamba yale maarifa sasa yaweze kuingia, kwa sababu ile ubinafsi na ule umimi huwa una tabia ya kutoka nje, haupokei zaidi, unatoa vitu zaidi kwamba mimi fulani, mimi fulani, mimi naweza hiki, mimi naweza kile. Kwa hiyo mtu ambaye anaona kwamba yeye anajua sana au ana akili nyingi, ni kweli anajitengenezea pazia kati yake na nini, na maarifa.
Sasa maana akili, sasa mimi mfano mimi na akili nyingi, si naweza nikafanya kila kitu sasa hapo?
Huwezi kufanya kila kitu, ila unaweza kufanya vitu vingi, lakini sio kila kitu.
Sasa ninazo akili nyingi.
Ndio, lakini kwa namna moja akili yenyewe ni mpaka. Yaani akili yenyewe inategemea sehemu fulani kupata hayo maarifa. Unaona eh? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu hii akili kama vifaa vingine hivi, ni kama vifaa vingine kama hiyo saa na vitu vingine vya vyombo vya umeme au labda kikapu kina ukomo wake, yani kuna mwisho, ukijaza mpaka sehemu fulani basi huwezi kujaza tena zaidi ya hapo, utamwaga na yatakuwa ni matumizi mabaya. Kwa hiyo akili nayo ni chombo. Kwa hiyo kama chombo kinahitaji kiasi, lazima ujue namna ya kubalance. Kweli.
Sura Moja, una nini cha kuambia mashabiki zako wanaokufuatilia katika harakati zako za mziki, na vile kwa vijana ambao walokaa mtaani wamekata tamaa, wanaona kila kitu kigumu, na fursa wanazo na vipaji wanavyo?
Kitu kikubwa cha kuambia kuhusu mimi ni kwamba kazi zipo. Kazi zipo, zinakuja nyingi na nyingine zipo tayari. Kuna album nzima ipo mdundo.com, inaitwa Feel Aire. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia mdundo.com aka download hiyo album yote. Lakini pia mtu anaweza akaenda kwenye akaunti yangu ya YouTube. Kuna nyimbo kule za zilizotangulia, lakini kuna wimbo mpya nafikiri hauna hata wiki kwa sasa hivi tangu tu upload, ni audio, kwa ataenda atasikiliza, ndio hiyo ambayo inaitwa The Beginning. This is the beginning, the beginning,
The beginning.
This is the beginning,
The beginning, the beginning.
This is the beginning, but not also the ending. Live your life fully, stop pretending. So many, many come, so many, many go. Remember the time is come, easy go. Fanya leo usisubirie kesho. Changamka usilete vichekesho. Kila jambo lina yake matokeo.
Wanyoshe!
Ay, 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 ay. This is the beginning, ah, This is the beginning, ah, the beginning.
The beginning, the beginning. The beginning,
This is the beginning, ah, the beginning.
The beginning,
Yeah, man.
Yeah man, yes, huyo ni Sura Moja anakuambia this is the beginning. Ukitaka ngoma hii ingia kwenye akaunti zake za YouTube pale, wewe andika tu Sura Moja kama alivyokuambia hapo awali, utaiona ngoma yako. Ndio, aka Bama for Love, aka mzee wa Nakshi Nakshi.
Waokote!
Furuma Interview.